Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako Bwana Mungu.
Ambalo mama zetu wamelalia kwenye mazingira ya utalii, wakilala kwenye vitanda hivi ambavyo vinaelezwa magodoro haya kwanza yanatibu mgongo, maumivu mbalimbali ya viungo.
Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo
Kwa hiyo wamelala kwenye mazingira haya, kuna kabaridi kidogo kutoka nje na kandani, pamoja na mablanketi haya unayoyaona, ndipo wamelala kwenye haya mazingira, na wananieleza kwamba wameenjoy vizuri sana.
nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Kwa hiyo hili ni baadhi tu na watu wengi.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hema jingine ni hili ambalo pia wamama walikuwa wamelala kwa mazingira haya kama unavyoyaona yametengenezwa. Hema jingine ni hili kwa namna ambavyo unaona.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hema jingine ni hili, usingizi ulikuwa ni mzuri wa kufurahisha. Wamelala, kulikuwa na mablanketi humu ya kileo yamekaa kwa mazingira waliokuwa nayo. Lakini pia hema jingine liko hapa, watu wamelala, na mengine yalikuwa hapa, hayo yalikuwa wanalala watu watatu watatu, lakini haya walikuwa wanalala watu wawili wawili. Kwa hiyo ni hema ambalo ukiliona ni kama mkoti hivi, lakini linafunguka kama milango ya bajaji kwa mazingira waliokuwa nayo.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia,
Na kwa mazingira haya wamelala humu wakiwa wamepumzika kabisa.
milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Na nimejaribu kuwauliza baadhi yao, wanajisikia wako very comfortable na kwa nafasi hii na mazingira haya. Tunawaona wako wanajaribishia kubembea kidogo, mama zangu kwenye hizi bembea, na wanapiga picha kwa maana ya kupumzika.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Lakini hili ni shiwe mbali sana na furaha ya hawa wamama. Naomba na mimi nikuonyeshe kidogo kwamba nilipata nafasi ya kubembea bembea hapo kidogo kwenye haya mazingira yaliyokuwepo, ili na mimi kuona uumbaji na kusogeza maisha kidogo katika hii dunia.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ninawaambia watu jameni, karibuni Serengeti, nchi yetu hii Mungu ametupa, hatujazaliwa kwa bahati mbaya hapa.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Kwa hiyo mazingira mazuri, tunafurahia sana kwa hali hii, na tunaomba tukukaribishe katika kambi hili la Fukufuku ambalo limetupokea na kutupatia nafasi hii nzuri. Kwa hiyo tumeyaona mahema na tumebahatika kukutana hapa na wazungu wa Ufaransa. Ni kweli tumepata shida kidogo kuongea na wao kwa sababu sisi hatujui Kifaransa na wao hawajui Kiingereza.
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
Kuwepo kwa mazingira kama haya kuiona neema yake. Mbarikiwe sana na Bwana. Kunywa chai.
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitafurahi na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na Mkuu.